Na mtazamaji wangu, karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Adhuhuri, runinga ikiwa ni Undugu nambari 1 kote ulimwenguni. Jina langu ni Sebastian Maria, 0782705705. Nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Vile vile tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana kama @UnduguTV Kenya. Karibu ni kujuze mengi zaidi. Naanza na taarifa hii ambapo askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amepongeza jamii ya Gikuyu kwa kutozua vurugu hata baada ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua. Askofu mkuu akisema kuwa ni huzuni kuwa jamii ya Wakamba imeanza kuchukua tabia ya siasa za vurugu, siku zilizopita kukishuhudiwa baadhi ya vurugu na hata wizi wa mali wakati wa maandamano. Ni somo ambalo ametaka jamii hii kuchukua kutoka kwa mashemeji wao wa Gikuyu.
Mwangezi ethia wendete. Kikivitie no kitubundisie somo aweka indo ngati ya ukania asiana situ o ila Gachagua uting'uiwe kioski kila wiwie kiviviwe Kiambu kana Nyeri kana popote naku ni kyau na ciana situ no ciosa o mutuo ucu nundu onela ekuyu mainananga kindu mamanyie nundu ikiathi undu kiendie masuvie mali yo maiananga syindu syoo na niendaa icio ciana situ syose yiute somo nundu kwi tabia yukite kuu kwitu Ukamba titanatwie nayo at all. Tene ona twakuna kula ona sikathia ona ikatwika isyuyiwe Mukamba nosa yembe ndete mundani ndaisaa siasa lakini juu mavinda asu mavitu kete ukethia mundu kioski chake kana nduka ni yavivwa reason ya maisembania kuna polisi manangite syindu na mayuya si kana ni siasa situ ateti timaisie ngunzi nyingi nundu chumite tushitite Ukamba yukite utwika Ukamba ni wa ngunzi ayuba ube na chevo muno na ni kindu kite kiseo kwou ti kwasiu twasya ati kwa tusisiu twibundisye na muthoniwa.
Watahiniwa zaidi ya 9,000 wa kidato cha 4 wameanza mtihani wa KCSE mapema asubuhi, wakianza na somo la Kiingereza na kemia. Waziri wa Elimu Julius Migos amedokeza kuwa wamewekeza mikakati ya kudhibiti udanganyifu katika mtihani huu wa kitaifa, huku wazazi wakihakikishiwa usalama wa wanafunzi wao wakati ambao mtihani huu unaendelea katika maeneo tofauti nchini.
This year the rules are very, very strict. The exams are, they've got some security features, the papers are secured. We are ensuring that there are no phones in any particular center, and if you find somebody is insisting that they want to be there with the phone, it is an offense. We can take disciplinary action against them or move them. So let us not in any manner disobey the regulations that were put in place. Let us obey them. They will help us reduce the instances of malpractices. And we are looking forward to securing this and to ensuring that next year we can come back and celebrate a credible examination result for the first time in the country.
Kwa sasa hatuna chochote cha kuhofia. Askari ama officers wa usalama wamewekwa kwa kila kituo, kila center tuna askari wawili wawili, na tuko na uhakika kwamba mtihani utaendelea vizuri. Tumewazungumzia walimu pamoja na maafisa wetu kwamba watafuata sheria inavyotakikana. Mtihani wa mwaka huu una tofauti kubwa kwa sababu mpaka karatasi imeandikwa jina la mwanafunzi.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutakuwa na visa vichache sana.
This year we are looking forward to a smooth run examination, and we have continuously throughout the year been encouraging and sensitizing our teachers on the essence of giving the children an opportunity to be children. That's very important. Mambo ya Tana River, vile mnajua, tumekuwa na multi-agency team yenye wamehakikisha kwamba hiyo shida ilikuwa huko, that communal problem that was there, we have tried to manage it, and I know it has been managed. I want to thank our colleagues at the Ministry of Interior because they have stabilized that region. Lamu, as at now, I know we are doing fairly well in Lamu. More than any other time. This time we are delivering an exam without so much panic.
Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameongoza viongozi wengine serikalini pamoja na majaji hapa nchini Kenya katika hafla ya kuadhimisha miaka 12 ya utendakazi wa mahakama ya upeo. Rais akisema kuwa mahakama hii imewapa Wakenya matumaini ya kupata haki nchini, kwani imekuwa ikitoa hukumu za haki. Kwa upande wake, jaji mkuu wa mahakama hii Bi Martha Koome amedokeza kuwa majaji wa mahakama hawajakuwa wakipendelea upande wowote wa kisiasa.
The Honorable Retired Justice David Maraga, the second President of the Court.
It has pronounced itself on a broad range of pertinent issues across legal landscape, and in so doing entrenched certain principles and values as non-negotiable procedural and substantive elements of good policy. It is because the court has been emphatic in its dispositions and firm in its guidance of subordinate courts that Kenyans are confident that their rights are intact and due process is indispensable. In turn, this confidence has fostered courage, openness, and vigor in our society, values the Constitution envisioned for the Supreme Court and the judiciary in terms of being faithful to what the Constitution expected of the judiciary. We can confidently say you have passed the mark.
Your Excellency, ladies and gentlemen, over the past 12 years, the Supreme Court has played a transformative role in shaping both Kenya's jurisprudence and shaping our country's socio-political development. This court's landmark judgments have influenced the daily lives of Kenyans while reinforcing the core principles of our democracy. The court's jurisprudence has strengthened the democratic foundations of governance and harmonizing the judiciary's benchmark on the areas of public participation that still requires parliamentary action.
Na mshauri wa rais wa mambo ya ekonomia nchini Moses Kuria amedokeza kuwa serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Embu ina mpango wa kuangazia matatizo yanayojitokeza kutokana na mfumo mpya wa afya. Akizungumza katika kaunti hiyo, Kuria amesifia mfumo huo mpya wa afya huku akielezea faida za mfumo huo ikiwemo kuwahudumia wagonjwa wa hospitali za kibinafsi.
Wiki ijayo, na tumekubaliana na PS wetu wa afya ambaye ako hapa, hospitali zote za hapa Embu tutaanza mpango wa kumaliza hizo mashida ndogo ndogo. Hapa Embu tuko na hospitali level 2 63, tutaingia huko. Tuko na level 3 13, tutaingia hapo. Tuko na level 4 3 na level 5 hii yetu ya Embu, tuhakikishe ya kwamba kila kitu inaenda nywee. Na unajua huu mpango sio tu hospitali ya serikali ile ya county, hata ukiingia private hapa Embu, coverage yetu ya hospitali ya serikali na serikali, imagine wewe mama unaingia private unatibiwa vile vile utatibiwa kwa serikali. Sio ni kama kukula Serena kwa bei ya kibanda, eh? Na vile gavana amesema unalipa mara moja, familia yote inalipiwa. Lakini kwa hayo na mengi tutarudi hapa. Ya pili, mipango yote ya serikali hapa Embu Ambayo ilikuwa imekwama. Sasa tutaanza harakati za kuifufua.
Kwingineko ni kwamba uongozi wa chama cha wakuu wa shule za msingi nchini KEPSHA umehakikishia wanachama wake kwamba madarasa 18,000 yanayojengwa kwa ajili ya wanafunzi wa gredi ya 9 mwakani yatakamilika kwa wakati. Akizungumza katika ukumbi wa Sheikh Zayed mjini Mombasa kabla ya kongamano la kitaifa la KEPSHA litakalofanyika kuanzia leo hii, mwenyekiti wa KEPSHA Johnson Nzioka ameomba Wizara ya Elimu kutimiza ahadi yake na kuhakikisha kuwa kila shule itakuwa na nafasi ya wanafunzi hao kabla ya masomo ya gredi ya 9 kuanza rasmi.
We are working with the government to ensure by the end of this year, every school has got room for grade 9 learners. So I want to assure everybody that out of the collaboration we have had with the ministry, given that the ministry will keep its word, we assure by the end of the year we will have had enough room. We have already quite a number of classrooms under construction right now, and that has been done as phase 1 and phase 2. There is phase 3 to be done, and we are sure by the end of December, every school will have space for grade 9. So we want to assure everybody that there will be 100% transition from grade 9, from grade 8 to grade 9 come January 2025. We have been assured that within these holidays, 20,000 teachers will be engaged. So we are looking forward. We know that is at the back of every other school manager here, that we are looking forward to enough teachers. We do not want January to come and we are talking about shortage of the teachers or teachers to teach grade 9. The posting should be done within this holiday. We want to appreciate the ministry on the side of capitation to our schools. Before, it was a challenge, and I want to appreciate the fact that this year, in the second and third term, capitation was flowing to schools in the right time. That is second term and third term. Specifically talking about junior school funding, came into schools in the right amount, in the right time. But we have an issue with the ministry, which we are appealing to look at a way of using the raw data to ensure capitation for term 1 is sent to schools, but not relying on NEMIS, because if that is the way to go, then it will mean quite a number of schools will miss capitation come January.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amedokeza kuwa ataendelea kufungua afisi za chama cha ODM mashinani akishirikiana na wabunge. Wiki iliyopita, naibu kinara wa ODM Godfrey Osotsi alikuwa amemtaka Gavana Barasa kupitisha makubaliano ya chama, la sivyo wamchukulie hatua.
To the top leadership of ODM, the party leader, they should call upon the governor to stop what he is doing. The governor is grossly mismanaging the affairs of ODM in Kakamega County. Yes. Everywhere you go, there are complaints about how the governor is mismanaging the affairs of ODM in Kakamega County.
Mkiwacha Kakamega iendelee vile iko, tutakuwa na ODM A na ODM B. Na ODM B itakuwa na wananchi. Na sisi hatutaki hiyo mgawanyiko.
Kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega, nataka kuambia wana Kakamega and the top party leadership ya kwamba ODM in Kakamega is united. My priority ni kukaribisha watu kwa chama, not to scatter people. Hapa Kakamega, I want to tell our leadership of the party ya kwamba my priority is to unite all the leaders of Kakamega County. Na mimi kama kiongozi, kama mwenyekiti wa chama cha ODM, Nitaendelea kufungua ofisi in all the constituencies tukishirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa. Kesho tutakuwa Butere saa 6 kamili, tutakuwa Butere tukifungua ofisi ya ODM Butere, na nimealika, and I want to also take this opportunity kukaribisha Osotsi ya kuja kule Butere. So hivi tena ndogo ndogo ya kusema ati ofisi itafunguliwa, my friend, we are very focused kufungua ofisi na kuendelea kujisajili wanachama wa ODM because ODM is the majority party. Na tunapojiandaa kusherehekea miaka 20 next year in February, we shall be celebrating 20 years anniversary of Orange Democratic Movement.
Huku visa vya mauaji ya wanawake vikizidi kuongezeka nchini, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameendelea kushinikiza Rais William Ruto kutangaza mauaji hayo kama janga la kitaifa. Watetezi hao wa kibinadamu wanaitaka serikali kuipa swala hilo umakini unaohitajika na kutangaza mikakati ambayo inapania kuwekwa ili kukomesha visa hivi vya wanawake kupoteza maisha yao mikononi mwa wanaume. Na kama anavyotuarifu Mary Kyalo, kundi hilo maarufu kama Coalition of Grassroots Human Rights Defenders pia inazitaka asasi za kiusalama kuwakamata na kuwafungulia mashtaka wanaotekeleza unyama huo.
Wakati visa vya mauaji ya wanawake na wasichana wachanga vinazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa Wakenya na haswa jinsia ya kike, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wamejitokeza na kutoa wito kwa Rais William Ruto kutangaza mauaji hayo kama janga la kitaifa ambapo watu wanatakiwa kujilinda.
Femicide cases should start being treated as stand-alone cases and crimes, and the penal code should be amended to reflect this. Cases of femicide can be traced to pre-colonial days.
We are going to occupy every day. We are going to be on the streets. We are going also to send petitions. We are going also to ask for global solidarity from different countries, that this is not only a national disaster, but also a global disaster.
Kundi la wanaharakati hawa linalojulikana kama Coalition of Grassroots Human Rights Defenders pia limetoa wito kwa mashirika mbalimbali kujiunga nao katika kutetea haki za wanawake, huku wakitaka vyombo vya usalama kuwajibika na kuwakamata wahusika wa mauaji hayo.
We raise concern that security apparatus are not taking this matter with the seriousness it deserves. This is evident by the casual manner in which femicide is being addressed and the open contradictions between two arms of security mandated to handle the matters. We are calling on the president to declare femicide a national disaster and also calling for a judicial review of all matters relating to femicide to ensure justice.
Kwa muda wa takriban miezi mitatu, maisha ya wanawake 97 yamekatizwa ghafla na kwa njia ya kinyama. Visa ambavyo vinakisiwa kutekelezwa na wapenzi au baada ya tofauti kuibuka katika uhusiano wa karibu kati ya mwanaume na mwanamke wake.
The country has reported 97 cases of femicide. This troubling trend highlights the urgent need for focused actions and collaboration to tackle the widespread problem of gender-based violence in our society.
Kisa cha kustaajabu cha hivi karibuni kikiwa ni pale ambapo mwili uliopatikana katika makaburi ya Lang'ata ukiwa umekatakatwa kiasi kwamba jinsia ya mwathiriwa huyo haikuweza kujulikana. Familia za waathiriwa hawa zikizidi kulilia haki kutendeka kwao.
One woman being killed is just too many. 97 is incomprehensible. This alarming state of crisis demands action from every corner of our society.
Na japo Rais William Ruto ameagiza maafisa wa usalama kuhakikisha wanawakamata na kuwafungulia mashtaka wahusika, swali linalozidi kuwakosesha Wakenya usingizi ni kuwa ni kwa nini binadamu amtendee binadamu mwenzake kitendo cha kiunyama kama hicho? Mary Kyalo, makala ya Undugu na Jamii.
Na katika michuano ya EPL nchini Uingereza, Manchester United ilitoka sare ya bao 1-1 na Chelsea. Tottenham Hotspur ikicharaza Aston Villa Mabao 4-1.